Ezekiel Odero leo ameandaa ibada ya Jumapili katika kanisa lake la New Life eneo la Mavueni, kaunti ya Kilifi. Hii ni ibada ya baada ya kuachiliwa na mahakama kwa dhamana, mawakili wake wakidai kwamba serikali inahujumu haki zake za kidini licha ya uchunguzi kuendeleshwa ama kuendeshwa na maafisa wa polisi. Mtazamaji, hebu kwa sasa tuangazie taarifa hii ambayo imeandaliwa na mwenzangu Kevin Mutai kutoka kaunti ya Mombasa.
Mamia ya waumini wa dhehebu la Ezekiel Odero leo walimiminika kanisani kwa ibada ya Jumapili, ila walikumbana na taswira tofauti. Maafisa wa polisi walishika doria wakisema wanafuata amri ya kufungwa kwa kanisa iliyotolewa tarehe 27 Aprili baada ya mhubiri huyo kukamatwa.
Kanisa huwa haifungwi na mdomo, kwa sababu mdomo ungekuwa kifuli tungekuwa shafunga vitu vingi sana.
We have told them under Article 32 of the Constitution, the government has no role at all to stop any religious function.
Lakini baada ya mvutano huo, wafuasi wa kanisa hilo waliruhusiwa kushiriki ibada iliyoongozwa na Ezekiel. Waumini wake walifika wake kwa waume na hata wanaosemekana kuwa wagonjwa ambao wanatafuta ukombozi na uponaji. Wanasema hatimaye ni nuru wamepata baada ya kuwa gizani.
Baba wangu wa kiroho, kupitia yeye ndio nilipona, kwa sababu mimi nilikuwa nikienda makanisa mengine, sisemi uongo, nienda makanisani, nilienda kwa waganga, nilienda hospitali, sikupata tiba. Lakini nilipokuja kwake, kupitia yeye, mimi simwabudu pasta, naabudu Yesu Kristo.
Mawakili wake Ezekiel hata hivyo wamemwandikia barua inspekta mkuu wa polisi Japheth Koome wakimtaka kuelezea sababu za serikali kushinikiza kanisa hilo lifungwe.
The tithe that will not be collected today, and the souls that will not be healed, and those who will die because pastor cannot, we will hold the government to account. So this is properly a religious persecution. You have never seen anywhere a church of God in this country closed.
Ezekiel aliwasilisha kesi mahakamani Mombasa akitaka amri ya kuzuia serikali kutoingilia shughuli za dhehebu lake. Kevin Mutai, NTV, katika kaunti ya Kilifi.